Kwa mujibu wa Biblia, lakini na maelezo lukuki kwa nini shetani, nafasi ya shetani kuhusu uchumi wa dunia, afya za walimwengu, nafasi yake ni kubwa. Huwa anashindwa na Mungu tu, maana Mungu ndio giant, ndio mwamuzi wa mwisho. Na kwa mujibu wa Biblia, shetani na Mungu huwa wanafanya mazungumzo. Kuna wakati wanakutana wanazungumza kuhusu waliokubaliana. Wanakutana wanasema, wana mipaka yao wamewekeana. Kuna mipaka wamewekeana shetani na Mungu. Kwa kuna mahali wanakutana wanazungumza kuhusu jambo hili vipi? Uliamua vipi hapa? Kwa nini ufanye hivi? Kuna wakati Mungu anamtaka shetani amsaidie, wewe shetani naomba unisaidie kufanya jambo hili. Shetani anapanga mkakati, Mungu nitakusaidia hivi na hivi na hivi na hivi, nitume niende mimi nitakusaidia. Biblia inasema hivi. Kwa hiyo huwezi kukwepa kutoa sadaka hata ufanyaje, hata kama hutaki kwa Mungu, huko kwa mapepo, kwa kuzimu, huko huko lazima uwe na madhabahu, ama ya kuzimu ama ya Mungu. Ndio maana madhabahu ya Mungu unaambiwa sio kila mahali upaonapo utoe sadaka zako. Nimesema Jumapili iliyopita, usicheze na fedha. Fedha ndio maisha yako, mali ndio maisha yako. Uwe smart kwenye majambo la hela. Amen. Amen.